Sasa narudi kwenye akili. Hidayatul aqli. Hidayatul aqli. Hidayatul aqli. Mwenyezi Mungu ameongoza mwongozo wa akili. Na alhamdulillah sisi naweza nikasema Waislamu tuna akili. Waislamu tuna wale waliokuwa sio kwamba Waislamu hawataki haki, wanataka haki na hakuna dini inayoweza kuhamasisha haki kuliko Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kudai haki na alidhulumiwa. Waislamu waliuawa, Waislamu walikimbizwa kwenye miji yao, akiwemo Mtume. Alitumia njia gani kuipata ile haki anayoitaka? Juzi tukiwa Katoro na Shabir Rahman, niliwaambia wale Waislamu, kitu unaweza kukipata kitu kwa upole kuliko unavyoweza kukipata kwa kutumia nguvu. Nikawapa mfano wa usingizi na upepo. Walibishana, upepo ukasema una nguvu. Jana juzi Shinyanga imenyesha mvua kubwa sana, nguzo zimeanguka, kuna nyumba zimeanguka, zimeezuliwa kwa nguvu ya upepo. Upepo anajiamini ana nguvu. Usingizi naye akamwambia hapana, we unizidi nguvu. Sasa tunafanyaje? Tusiandikie mate. Kuna mtoto alikuwa anapita na mkate, anapita, wakasema tuanzie hapo majaribio yetu. Nani aanze? Kurukutu kurukutu, ana do, upepo akaanza. Basi alitumia nguvu zote unazozijua wewe. Unajua kuna meli zinaweza zikabeba mpaka kontena 4,000 kwa ukubwa wake, lakini ukija upepo kwenye bahari kanakuwa kama kabakuli, sio meli. Kwa huu upepo sasa inabidi tupaki, wanaweza wakapaki mwezi mzima na ukubwa wake. Ule upepo ukawa wamekubaliana, wakamnyang'anya yule mtoto mkate. Si amebeba mkate. Sasa upepo nenda kamnyang'anya yule mtoto mkate. Kurukutu kurukutu kurukutu. Yule mtoto chini kameushikilia mkate wake. Geuza pindua, kako na mkate wake. Mwisho wa siku upepo akasema nimesalimu amri. Usingizi akamwambia haya, ngoja na mimi. Dakika moja ya pili yule mtoto mkate umeanguka. Sijui unanielewa? Unanielewa eh? Kwenye ile hidayatul fitra, kwenye ule muongozo wa kimaumbile, viko viungo vyako visivyohitaji hiari yako kufanya kazi. Yaani mfano moyo kupiga hauhitaji hiari yako wewe. Ukilala moyo unaendelea kufanyaje? Lakini kuna viungo vingine vinahitaji hiari yako wewe, ikiwemo kushika. Hii maiki nimeishika ni kwa sababu ya hiari. Nikisinzia haitobaki mkononi. Sijui sawa? Sasa yule mtoto baada ya kupitiwa tu na kale ka usingizi, mkate usingizi akamwambia nilikwambia wewe unizidi nguvu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanachukuliwa kwa upole wa usingizi na kwa nguvu ya upepo huwezi kuyapata. Ndiyo hekima ya akili walizonazo Waislamu.
Sallu ala rasulillah. Asaliwe.
Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Yako mambo unaweza kutumia nguvu badala ya kupata ndio ukaongeza. Mtume aliposema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, alionyesha mambo makubwa matatu. Mtu anapoona jambo ovu anatakiwa kwanza, na ndivyo ilivyo hata kwenye majeshi yetu, wana vichwa vitano, 5 headaches wanasema. Cha kwanza baada ya kuona jambo cha kwanza ni situation. Cha kwanza ni yani lazima kwanza uangalie hali halisi. Hata wewe ukitaka majani nyumbani yanakusumbua. Naongea leo kisomi, majani yanakusumbua nyumbani. Unatoka unaangalia yale majani, yamekuwa. Ndio cha kwanza. Kama ni vita, unapata tishio la adui, kabla ya chochote lazima umjue adui yako.
Lazima umjue adui yako, lazima. Ukikurupuka imekula kwako. Baada ya kumjua adui au baada ya kuona sasa majani yamerefuka haya, unaenda kwenye kitu cha pili kinaitwa aim, dhumuni au kusudio. Si umeshamsoma adui, umemjua. Dhumuni na kusudio ni nini? Ni kumpiga na kumuua. Kama ni majani sasa haya inabidi kuyafyeka. Baada ya kusoma, kustadi, kujua hali halisi. Na la tatu niishie hapo, hayo mawili utanitafuta unipe hela. Wanasema ni logistic. Yaani sasa ndio unaanza kuweka sasa hapa jembe. Si ndivyo ilivyo shekhe? Au mimi sina, lakini nitafute mtu wa kuja hivyo. Sasa Mtume anapokuambia ukiona jambo lolote lazima kwanza ulistadi jambo lile. Baada ya kulistadi ndio unaweza ukapima nguvu utakayoitumia ni ipi. Sijui unanielewa? Ukishalielewa lenyewe kwamba hili ni jambo zito, kwa sababu vinginevyo inaweza ikawa badala ya kuliondosha ndio ukalieneza. Tumekasema ama naomba nimalizie, maana naweza nikasema sana mwisho ikawa, lakini namalizia. Yuko kafiri kaingia msikitini, kafika msikitini, kaenda mihrabuni pale, akawa ameanza kutoa haja ndogo. Churu, masahaba wakataka kumvamia, Mtume akamwambia mwacheni, mwacheni. Mtume akishasema watu wakarudi nyuma, lakini wameuma meno. Huyu anawezaje kukojoa msikitini tunamwacha? Lakini Mtume akamwambia mwacheni. Alipomaliza akamwambia nendeni mkalete maji mwagie pale alipokojolea. Wakaenda wakaleta maji wakamwagilia pale. Mtume sallallahu alayhi wasallama kama angewaacha wauzuie ule uovu kwa yule bwana kukojoa pale, moja kati ya mambo mawili yangetokea. Badala ya kusafisha eneo dogo msikitini, wangetoa misala ya msikiti mzima. Maana kile kitendo cha yeye kukojoa huko anakimbizwa, unaelewa matokeo yake? Maana angekuwa mnakimbizana msikitini huku mkojo unatoka, badala ya kutoa kale kamsala ka imamu, mngetoa misala ya msikiti mzima. Unanielewa kukurupuka? Si sawa? Akili, hidayatul aqli,